Thank you for my player. I think they did a good job. It's not easy for, I think, 3 games in 1 week. But I think they accepted. So it was tough game today. Like I said before, we starting very good in 20-25 minutes. We
Microphone.
tried to make a pressure for them, and we did. We scored 2 goals. After 2 goals, we shake our rhythm. Madagascar, they pull up, they high pressing for us, and it was hard time for us. But unfortunately, we scored goal, and then we coming back second half after sort out some problems, and I think we did second half better. It was good shape, more attacking. I think fair result for that game. So the only thing I can appreciate for all my players, good energy, good understanding, and I think fair result.
In Swahili, the same words in Swahili.
Okay. Kwa namshukuru Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama and ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tulianza na kuwapa pressure wapinzani wetu ili tuweze kufunga magoli ya mapema, na nafikiri tumefanya hicho kitu, ilikuwa ni nzuri kwetu, lakini baada ya dakika 20 25 wachezaji kama walishuka, walipoteza ile rhythm yao, lakini ilikuwa ni nzuri kwa sababu tushafunga goli mbili. Walikuwa Madagascar wako wazuri, wanakuwa wao wepesi, wanacheza mipira mirefu na wanawin second balls. Ilikuwa ni ngumu kwetu sisi, lakini tumerudi katika kipindi cha pili baada ya kusawazisha baadhi ya mambo. Nafikiri ilikuwa ni nzuri kwetu, tulikuwa katika nidhamu nzuri ya ulinzi na tulikuwa tunajaribu kushambulia kwa mipira ya haraka, counter attack na break attack, na ili work out. Mwisho wa mchezo nafikiri ilikuwa ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu ilikuwa tunataka lazima tushinde, sio? Nafikiri tulideserve kupata matokeo.
Thank you. Now you go for the Q&A here.
Coach, naitwa Salum Pelembo kutoka Channel 10 na Magic FM. Mwalimu, leo
I think it was good for us to starting well, and like I said before, we starting well in 20-25 minutes. After that, the rhythm has come down. Second half it was better. It was better, good shape, well organized, close distance between player and players, pressing high. If you see how we was pressing them, so we changed. We changed some things, and I think it was working. There was a problem in our back four. So they play in their zone. When they are coming here, we try to minimize space, and I think we created so many chances in second half. So I believe that we play better in second half. Yeah, this game, this is big tournament. This game about the tactics. You have good tactics, you're going to win the game. So I think we are fine on that. Yao ni makosa, sijui wakati gani ya makosa, sio? Lakini mimi nafikiri tulicheza vizuri. Nafikiri kwa game strategy. Baada ya kwa monitors Madagascar tumejua wako wana footwork nzuri, well organized, wanacheza possession zaidi na very strong. Tulijua na tulikuwa tunataka magoli ya haraka. So modern football tuliamini kwamba tukicheza nyuma back four tunaweza tukascore goals. Kwa hivyo tulikuwa ni kitu ambacho tulitrain, ni kitu ambacho tulifanyia, tuliingia katika uwanja wa mazoezi baada ya kuona weakness zao. Ni moja ya tactics na nafikiri ilifanya kazi. Kwa hivyo mimi niwapongeze wachezaji wamefuata maelekezo na tungekuwa makini, nafikiri first half tulikuwa tuna goli 4 kama hivyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimefanya kazi. Congratulations kwa players.
Okay. I'll take one last question for the coach there.